Uzinzi wenu, hamjatoa hiyo boriti, halafu mnaenda mnawahukumu wengine, mnawapiga mpaka mawe, huyo piga huyo, ua huyo, ua kwa sababu ya kwao hayajaonekana. Yesu anawaambia hukumu hiyo hiyo mnaowahukumu hawa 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 hawa, hiyo hiyo itawahukumu na ninyi, kwa sababu hamjatubu. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja. Unaweza ukaona wakati mwingine hata makanisani humu, yaani akishashikwa mtu mmoja na kadhambi fulani, watu wengine wanashadadia na nini na nini na nini na nini, lakini ni kwa sababu tu ya kwao hayajafunuliwa bado. Lakini yanayofanyika gizani huko utashangaa, utashangaa. Lakini kumbuka, nimekwambia Mungu hajatunyima kuonyana, ametupa uhuru mkubwa na mandeti kubwa ya kuonyana na kukemeana na kukaripiana kwa sababu ya mambo maovu machafu. Hilo tumepewa mandeti. Anamwambia Timotheo, karipia, kemea, onya. Lakini shetani anaua mfumo wa maonyo, anaua mfumo wa kukemeana, anaua mfumo wa kukaripiana. Na ndio maana unaona kwenye makanisa, wewe angalia tu, hakuna kukemeana, hakuna kuonyana. Ni zile injili za kusema toa utabarikiwa, Bwana atakupa hiyo, amen, amen. Watu wanatoka wakiwa na furaha. Nakwambia hiyo sio injili. Ukiona haijapita kwenye moyo namna hii, hapo sipo. Na ndicho adui anachotaka. Watu hawatengenezi maisha kwa sababu hawana cha kuwagusa. Wakifika pale ni mapepo yametolewa nini nini, yani neno linapigwa juu juu, mtu haondoki na mguso wowote kuondoka kusema kwamba Mungu kweli leo unataka kuna kitu nikiache, hamna hicho. Shetani ameua mfumo huo wa maonyo na kukaripiana ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Wachungaji hawataki kukaripiwa, hawataki kuambiwa ukweli. Wazee wa kanisa hawataki kukaripiwa, hawataki kuambiwa ukweli. Waumini hali kadhalika. Hali kadhalika. Sio kanisa, yani kanisa la Kristo. Wewe tafakari, kanisa la Kristo ulimwenguni. Na ndio maana mpaka sasa nilikuwa mahali fulani kama mchungaji, timu ya wachungaji namna hii. Huna uhuru wa kuhubiri kwa sababu ukihubiri tu mzee wa kanisa akashakuja akamwambia hivi sivyo dhehebu letu linavyohubiri, sivyo. Sivyo hivyo linavyohubiri. Anaua mfumo wa maonyo, anaua mfumo wa kukaripia, anaua mfumo. Kwa hiyo unakuta wachungaji wamekaa kama mapapeti tu, atahubiri kile ambacho sasa ile mizee mikubwa mikubwa imekaa ndio inachota, ndicho hicho atakachohubiri. Sasa haliwezi kuwa kanisa. Haliwezi kuwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Anasema anachojaribu kusema Yesu hapa ni kwamba hakuna mwenye sifa ya kumhukumu mwingine. Hakuna mwenye sifa ya kuwa muamuzi au mwenye sifa ya kutoa maamuzi juu ya mwingine. Hayupo. Ndio maana ukiangalia Kutoka sura ya 2 mstari wa 14, Musa aliwaona Misri na Mwisraeli wanapigana. Yeye ni Mwebrania. Akaamua kumuua yule Misri ili amtetee ndugu yake. Akamuua, akamtumbukiza kwenye mchanga namna hii. Kesho yake anakuja anakuta Mwisraeli na Mwisraeli wanapigana. Akataka kuamua. Yule mwingine akamwambiaje? Nani aliyekuweka kuwa muamuzi juu yetu wakati na wewe una dhambi kama sisi? Jana uliua mtu fulani, unataka kutuua na sisi kama ulivyomuua jana? Musa ndio akaona kumbe hapa nishafanya nini? Nishagundulika. Akakimbia. Lakini alichokuwa anamwambia huyu kwamba wewe huqualify kuwa judge, huqualify kuwa muamuzi, na wewe una dhambi kama mimi tu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Warumi. Fungua kitabu kile cha Warumi. Fungua kitabu kile cha Warumi. Kumbuka hili ni neno la Mungu na linakujengea imani. Nilikwambia Ijumaa, inawezekana 80% ikawa neno la Mungu, 20% ikawa takataka za mchungaji. Achana na takataka za mchungaji, chukua neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Acha takataka, chukua neno hilo, litakusaidia kwenye imani. Warumi sura ya 2 mstari wa kuanzia ule wa 17 anasema hivi: lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati Na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Angalia maneno yanayofuata. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Kwa maana jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana tuta labda mpaka hapo. Anawaambia hawa Wayahudi kwamba ninyi ndiyo mnaoijua Torati, ndiyo mnaofundisha. Anasema hamjifundishi wenyewe, mnawaambia watu waache zinaa, nyinyi wenyewe ndio mabingwa wa kufanya zinaa. Anasema jina la Mungu linatukanwa huko kwa ajili yenu. Mnawahukumu wengine, mnaacha kujihukumu wenyewe na nafsi zenu. Ndiyo maana jaji yoyote au hakimu yoyote lazima awe sio mvunja sheria, lazima awe mtu safi, sio mtu corrupt. Jaji yoyote yule akiwa corrupt anapoteza sifa ya kuwa jaji, kwa sababu yeye anaitunza sheria hatakiwi awe mtu wa kwanza kuivunja sheria, haitakiwi. Sasa machoni pa Mungu sisi wote kuanzia huku mpaka kule, wote sisi ni wavunja sheria. Nani anastahili kumhukumu mwenzake? Hapa tulipo, nani anastahili kumhukumu mwenzake? Hakuna hata mmoja. Lakini tumepewa mandate ya kuonyana, hilo hatuwezi kuliacha. Wewe ukijisikia unataka kunionya mimi, well and good. Mimi Mungu akinipa hiyo nafasi, well and good. Tusiue mfumo wa kuonyana. Na hili somo linakuja, nao nilipewa miezi kadhaa iliyopita, linakuja huko mbele. Nafasi ya maonyo katika maisha yetu. Utashangaa. Utashangaa. Nilikudokeza kidogo kwamba maisha yetu yote yamejaa maonyo tu. Angalia luku ile pale ikiisha tu kile kidude kinafanya ti ti, kinakuonya kwamba usiporekebisha tu utalala giza. Ti ti hiyo. Magari tunayoendesha hujafunga mkanda inaambia ti ti, mwambia funga mkanda, hatari. Inakuonya tu. Kwa hiyo zile taa za barabarani zinapoweka nyekundu inakuonya, ukipita ni hatari. Kwa hiyo maisha yetu yote ni mfumo wa maonyo. Imagine kwamba kama Mungu asingetengeneza mfumo wa maonyo kwamba vijidudu vimeingia vya malaria, unashangaa signs zinatoka, kichwa kinauma, inakuonya kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kama Mungu asingeweka mfumo huo wa maonyo, vile vijidudu vingeingia, vingekushambulia mpaka unakufa hujitambui. Lakini Mungu anasema naweka mfumo wa maonyo kumwambia huyu mtu mwili wako kuna wadudu wameingia, kashughulikie. Tukiua mfumo huo wa maonyo ndani ya kanisa la Mungu, haliwezi kanisa kusimama. Tutakulwa namna hii kama mchwa namna hii. Ukija hivi umeshaanguka. Kwa sababu nini? Tumeua mfumo wa maonyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inawezekana sasa niseme tu kwamba hukumu maana yake nini? Hukumu maana yake nini? Nilikuwa naangalia kamusi. Anasema hukumu ni maamuzi, ni uamuzi unaotolewa na hakimu. Ni uamuzi unaotolewa na hakimu, maamuzi katika kesi. Sasa jiulize, wewe ni hakimu au mimi ni hakimu? Hakimu au muamuzi anatumia mamlaka inayomwezesha kutoa uamuzi juu ya kesi. Si kila mtu anaweza kuwa na mamlaka au uhalali wa kutoa hukumu. Hakuna. Hata katika mfumo wa nchi, rais wetu hawezi kumhukumu mtu, hana mamlaka hayo. Ndio maana anasemaga nimeiachia mahakama, nimeiachia mahakama, kwa sababu wale ndio watu waliopewa uhalali wa kutoa hukumu. Wanajua sheria, wanajua kutafsiri sheria. Sasa Mafarisayo walikuwa ni watu wa kutoa hukumu juu ya watu wengine, wamejipa hiyo nafasi ya uhakimu.
Hawakuwa wanatoa msaada, hawakuwa wanawasaidia wengine, walikuwa wanatoa hukumu kwa wengine. Walikuwa ni wa kutoa hukumu tu, wakati hawakuwa na sifa hizo za kutoa hukumu. Ndio maana kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa kwanza kuendelea, wale mabwana walipotambua kuwa walimshika yule mama aliyeshikwa na dhambi ya uasherati, wakachukua mawe tayari wanataka kumhukumu na kumpiga, wakampeleka mpaka kwa Yesu namna hii. Yesu alipokuwa anaandika namna hii chini namna hii, walitupa mawe wenyewe wakaondoka, wakajiona kwamba hawakustahili kumhukumu yule mama kwa sababu na wao wana dhambi kama yule. Yesu akamwambia yule mama, washtaki wako wako wapi? Akamwambia, basi hata mimi sikuhukumu, ila nakupa onyo, usitende dhambi tena. Na yule mama alifurahia maonyo, alifurahia maonyo kwamba sijahukumiwa lakini nimeonywa. Bwana asifiwe sana. Lakini angekuwa mtu mwingine akasema, Yesu, mbona unanihukumu? Yesu hakumhukumu, alimuonya, mwambie usitende dhambi tena. Nenda. Nenda kaangalia kwenye Samueli wa kwanza 12 mstari wa kwanza kuendelea. Pale unamkuta Daudi. Daudi wote tunafahamu kisa kile alichokwenda kutembea na mke wa mtu, akamuua na mume wake. Sasa yeye alijifanya kama haoni kile. Kuna somo lilishapita kwamba ni ngumu sana kuijua dhambi yako. Sema, Bwana, nipe kuijua dhambi yangu, nipe kuyajua makosa yangu. Yaani watu wanaweza wakakuonyesha kabisa usijue. Nakwambia hivi, Mungu ndio anaweza kukuonyesha. Hata wakati mwingine wewe mwenyewe huwezi kuyaona. Lakini ukikaa kwa Mungu, Mungu ndio anaweza kukuonyesha. Kwa hiyo akamtuma nabii Nathan, akamwambia nenda kwa Daudi. Akamwambia mfalme kitendawili, akamwambia tega. Akamwambia kulikuwa na mtu aliyekuwa tajiri, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kila kitu, na maskini mwingine aliyekuwa na kambuzi kake kamoja tu. Akatokea mgeni kwa yule tajiri. Yule tajiri akaamua kuja kuchukua akakondoo kambuzi aka ka huyu mtu mmoja tu maskini, akaenda kumchinjia wageni wake. Mtu wa namna hiyo mfalme afanywe nini? Daudi akakaa kwenye kiti cha hukumu. Wala asiseme kwamba mtu wa namna hiyo tumsogeze kwa Bwana ili aweze kujua dhambi yake, aweze kutubu na kurejea kwa Bwana. Daudi hiyo kwake huyo ni mtu wa kuchinja kabisa na kupiga, hafai, katilia mbali kabisa huyo mtu, katilia mbali kabisa. Nathani akamwangalia akamwambia, unatoa hukumu? Akasema huyo mtu ni wewe mfalme. Maana yake ile hukumu inatakiwa irudi kwako. Anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Alitoa hukumu akifikiria yeye yuko salama, lakini kumbe ile hukumu inarudi kwake. Ndipo Daudi akavunjika, unajua, akaanza kulia, akasema, oh Mungu wangu nisamehe. Muda wote huo hakuiona ile dhambi, hakuiona, na bado alikuwa anataka kuwahukumu wengine wenye dhambi kama ile ya kwake, asione yeye. Ndio msingi wa Yesu anaposema usihukumu usije ukahukumia. Kipimo kile utapimiwa hicho hicho. Manake Daudi ilitosha, ilingempasa aangalie dhambi yake, asema da, kwa sababu na mimi nina shida ile ile na sijaitubia, mtu wa namna hii arejeshwe kwa Bwana. Lakini dhambi ilimpiga upofu, kwa hiyo haoni shida yake. Haoni shida yake. Sasa dhamira ya kwanza ya Yesu katika usemi wake usihukumu, dhamira ya Yesu ni kutaka kuweka bayana kuwa nafasi ya kuhukumu si ya mwanadamu bali ni ya Mungu mwenyewe. Chukua hiyo kabisa. Hiyo ndio ilikuwa dhamira ya Yesu, kwamba nafasi ya kuhukumu si ya mwanadamu awaye yoyote, ni nafasi ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana kwenye Isaya 33 mstari wa 22 anasema Mungu yeye ndiye mfalme mtakatifu. Mfalme manake mtawala. Yeye ndiye mtunga sheria na yeye ndiye muhukumu. Manake ni mtu anayeweza kutafsiri sheria na kumtia mtu hatiani, kwa sababu yeye ni mtawala, yeye ni mtunga sheria, na yeye ndiyo mhukumu. Kwa nini anahukumu? Kwa sababu anaijua sheria, Anajua kutafsiri sheria kwamba kulingana na kosa hili la Bwana Gerard amevunja sheria hii, hukumu hii ndio inamstahili. Mimi sijaitunga sheria, mimi sijui kutafsiri sheria, nawezaje kumhukumu mtu? Ninachoweza kumuonya tu mtu, lakini siwezi kumhukumu kwa sababu sijui uzito wa kosa lake unapaswa hukumu ya sheria ya kifungu gani. Mimi sijui, lakini Mungu ndiyo mtawala, anasema ndio waliotunga sheria kwa makosa yetu na ndio mhukumu, kwa sababu anajua kutafsiri sheria. Sisi tukijidai kwamba tunajua kutafsiri sheria, tunaweza tukafanya hukumu isiyo ya haki tu. Ndio maana hukumu inabaki kuwa ni ya Mungu. Cha kwetu sisi ni kuonyana sisi kwa sisi. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuwezi, kwa sababu sheria hatujatunga sisi, ameitunga Mungu mwenyewe, na yeye ndiyo mtawala, na yeye ndiyo mhukumu, manake ndiyo anayeweza kutafsiri sheria kwamba kulingana na kosa hili, bwana mchungaji, wewe umevunja kifungu hiki na hiki cha sheria, na uzito wa kosa hili nitakuhukumu. Hiyo anajua Mungu peke yake, Mungu peke yake. Kwa hiyo hiyo kazi ya kuhukumu Mungu hajampa mtu mwingine, amempa Yesu Kristo peke yake. Hajampa mchungaji yoyote, hajampa mtu mwingine yoyote. Kazi ya kuhukumu Mungu amempa Yesu Kristo peke yake. Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 22 na ule wa 27, anasema tena 22, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Amempa mwana hukumu yote, hajampa mchungaji hukumu, amempa mwana hukumu yote. Mstari wa 27, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Adamu.